Kwa sababu ya mambo ambayo tumeombea siku ya leo. Jambo la kwanza, roho ya opposition imeondoka juu ya maisha yako. Opposition ilimfanya David aache kiti chake alichopewa na Mungu na akaenda kuteseka na huko nyikani kwa kichaka na huko kulala kwenye macaves na kujificha kwenye msitu kwa sababu ya roho ya opposition. Na roho ya opposition kwake David, first, wakati Mungu alimuanoint, ilitokea kutokana na Sauli. Sauli akaanza kumtafuta ammalize, amuue, lakini David akatoroka. Roho ya opposition inaweza ikakunyang'anya kilicho chako, inaweza ikakunyang'anya your position or your position. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu aliyempigania David na akamsaidia kuishinda hiyo roho ya opposition, ninaamini ya kwamba siku ya leo amekusaidia. Na kutoka leo na kuendelea, pokea kilicho chako kwa wakati unaofaa na upinzani wote ufike mwisho. Amen. Roho ya opposition ilipoingia kwa Job, Job alikuwa amebarikiwa sana. Shetani akapeleka opposition kwa Mungu. Wakati alifika kwa Mungu kuliendaje? Mali yote ya Ayubu iliisha. Roho ya opposition kazi yake ni kuharibu kile Mungu amekupatia. Na leo tumedeal na roho ya opposition in your life. Na every time in your life kuwa unakemea na unakataa hiyo roho ya opposition. Na unasema ya kwamba I claim my portion and I claim my position. Maana roho ya upinzani inaondoa mtu katika sehemu yake, inakupeleka katika ile sehemu ambayo sio yako. Tunajua ya kwamba wakati ambao David aliondolewa kwenye position yake, alijipata akiomba chakula. Imagine, alikuwa king, alikuwa na kila kitu, lakini roho ilimng'oa akawa hana chochote. Ninajua ya kwamba siku ya leo watu wengi ninaowazungumzia, maisha yako yamekaa hivyo kwa maana kuna roho ya pingamizi juu ya maisha yako. Kuna roho inayopigana na kile Mungu amesema. Kuna roho inayopigana na maombi yako ukiomba. Kuna roho inayopigana na matoleo yako ukitoa. Kuna roho inayopigana na majibu yako. Lakini siku ya leo kwa jina la Yesu, inua mkono, sema nimeishinda. Sema kwa sauti. Inua vizuri. In Jesus mighty name. Pe Yesu makofi mazuri. Law ya opposition ilimfanya Job apoteze mpaka marafiki. Opposition spirit ikiingia maishani mwako inaweza fanya mpaka marafiki wakuondoke, wageuke na wawe maadui waliokuwa wa karibu sana na wewe, na waanze kupigana vita na wewe. Roho ya opposition huondoa marafiki, na roho ya opposition hutumiwa na shetani na wachawi. Roho ya opposition hutumiwa na watu wenye wivu na wewe, watu wasiokutakia mema ndio wanatumia that spirit of opposition. For that, shida yote katika maisha yetu inatokana na mpinzani wetu anaitwa shetani na watu wale wako upande wake. Hao ndio wanapinga tusiweze kufanikiwa. Kwa hivyo every time in your life, jua ya kwamba hii roho ni roho mbaya na uikemee katika maisha yako. Opposition ikiingia katika familia na watu wakose, maana opposition ni roho isiyokubaliana na kile kinachoendelea, roho isiyokubaliana na kile kinafaa kufanyika kwa wakati huo. Roho ya opposition ikiingia inafanya mambo mengine yasimame, inafanya mikutano ingine iahirishwe, inafanya mambo mengine yawekwe mahali fulani, yawekwe bali tia kwamba wacha kwanza hili jambo lishughulikiwe ndio tufanye hili. Na wakati huu maisha huaga imesimama.
Nimalize na hii law ya opposition. Moses alikuwa na dada yake alikuwa anaitwa Miriam na Harun. Na siku moja katika Numbers 20, Numbers 12, ukisoma Numbers 12 utapata ya kwamba kuna wakati ulifika wakawa wapinzani wa ndugu yao Moses, na wakawa naona kama Moses Mungu anamtumia kwa njia ambayo yani hafai kutumiwa na Mungu. Kulingana na wao, walipokuwa naangalia vile Moses alikuwa amefanya, hawakuwa naona kana kwamba anafaa kutumiwa na Mungu. Maana Moses alikuwa amefanya nini? Moses wakati aliitwa na Mungu ili aende Misri, alipatana na kamsichana kalikuwa kamkushi, na wakaongea nako kamsichana na baba yake ya kwamba akirudi kutoka Misri ataoa huyo msichana. Kwa hiyo wakati ambao alikuja, babake msichana alienda na akamwambia kulikuwa na agano ya kwamba utamuoa msichana wangu, na kwa hivyo Moses akawa ameoa yule msichana. Na ukumbuke Mungu alikuwa amekataa wana wa Israeli kuoana na mataifa. Kwa hivyo kwa macho yao Moses alikuwa amevunja sheria. Hata kwa macho yako si alikuwa amevunja? Na hao watu walikaa chini tu wakaanza kusema, si ni Mungu alisema tusifanye hivi na hivi, na Moses alifanya. Kwao walikuwa naona ya kwamba wako light, wanaongea kile kitu kiko, wanaongea kitu ambacho hata Mungu akiangalia ataona ya kwamba hii si mushene, hii ni ukweli. Lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwaangalia wakiongea juu ya Moses. Alipoangalia na akakumbuka ile gharama Moses amelipa. Praise the name of the Lord. Mungu yuna uchungu wa gharama ambayo mtu amelipa. Kuna watu hawajui ile gharama umelipa. Kuna watu ambao hawajui ile gharama nimelipa ili madhabahu hii ifike hapa. Kuna watu hawajui ile gharama umelipa ili ufike mahali umefika. Na hao watu wanaweza wakaongea vyovyote. Mungu alipokumbuka gharama na alipokumbuka vile Moses anaacha mambo yake anaenda kufanya kazi yake, Mungu akashuka. Bible inasema from verse number 8 ukisoma hapo, eti Mungu aliwakasirikia na akawauliza, hamuwezi sikia aibu mukiongea maneno ya mtumishi wangu Moses? Praise the name of the Lord. Ha? Kĩo kĩa Ngai na Gĩkũyũ kiuga atĩrĩ, mũtingĩconoka, mũtingĩigua thoni, law ya opposition. Hello? Na hawa watu usisahau ya kwamba walikuwa kwenye safari. Bible inasema hapo hapo Mungu akamgonga Miriam na ukoma. Akaanza kutoka majipu hapo hapo. Moses alipojua na alipoona, akajua Mungu ataua my sister. Alikimbia kwa Mungu akamwambia Mungu, please ninakuomba, hawa ni dada yangu na ni ndugu yangu. Hata kama wamekukasirisha usiwaue, nina haja na wao. Praise the name of the Lord. Musa akawatetea mbele za Mungu. Mungu akamwambia kama ni baba yao wangekasirisha, amtemee mate ama akasirike, angekaa nje ya kambi siku 7. Kwa hivyo Miriam atolewe katikati ya watu, akae nje ya hema. Na Mungu hakumguza Harun. Kwa sababu ya nini? Harun alikuwa already ordained. Amen. Alikuwa already ordained. Kwa hivyo kwa ajili ya ile mafuta Mungu akamkinga Harun, lakini akagonga Miriam. Sasa law ya opposition ilifanya Miriam wakati ambao alipelekwa nje ya kambi wagojee mpaka apone. Unaona vile roho ya opposition inafanya? Sio wewe umekosea, lakini imesimamisha safari yako. Sio wewe umekosea, lakini imesimamisha baraka zako. Ni mtu mwingine amekosea, lakini kwa sababu huyu mtu ni wa karibu sana na wewe, anafanya Mungu asimamishe safari yako, asimamishe baraka zako mpaka wakati ambao Mungu atamalizana na yeye. Kwa hivyo ombi langu siku ya leo ni ya kwamba usiwahi sahau kukemea roho ya upinzani katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Na usiwahi kuwa mpinzani.
Please, usiwahi kuwa mpinzani. Madhabahu kama hii ikianza upinzani, Mungu atagojea tumalize upinzani ndio aweze kushuka. Amen. Kanisa likianza upinzani, Mungu anagojea mmalizane na upinzani. Na kuna watu wengine anagonga katikati ya upinzani. Kwa hivyo in your life, in your family, hata unajua hata mume na mke wakianza upinzani, familia haiwezi endelea. Lakini wakati watu wanakubaliana, lazima mambo yawe sawa. Kwa hivyo kuanzia leo, Mungu akusaidie kuishinda roho ya upinzani. Na ujue upinzani ndio mwanzo wa kusimama kwa safari za watu, na ndio mwanzo wa kusimama kwa baraka za watu. Mungu awabariki na watende mema. Pastor Ben, kuja utumalizie. Mungu awabariki. Mshinde roho ya upinzani na Mungu ainue roho ya juu in Jesus name.